Kama kulia ntalia na yeye, kucheka ntacheka na yeye, kuimba ntaimba na yeye.
Unaambiwa kama kulia basi mi nitalia na yeye, kama kucheka nitacheka na yeye, kuimba nitaimba na yeye, ni furaha. Kuteseka nitateswa na yeye, hiyo ni kama akisababisha yeye, lakini pia stress akinipa yeye kwangu ni sawa tu. Mzigo unakwenda kwa jina la Asali kutoka kwake ALIKIBA. Ni ngoma ambayo aliiachia miezi kama mitano hivi na zaidi iliyopita. Hii ngoma bana, kama ulikuwa hujui, ndo ngoma pendwa kutoka kwa Diamond Platnumz. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story ameposti akiwa anasikiliza wimbo huo kama unavyoona, alafu akaandika favorite akimaanisha kwamba hii ndo ngoma yake pendwa kutoka kwa ALIKIBA. Najua watu wengi hawakutegemea kitu kama hiki, lakini inaonekana dhahiri kabisa kwamba Diamond Platnumz right now hana tatizo lolote lile na ALIKIBA. Hatujui kwa upande wa ALIKIBA pia naye akiwa hana tatizo na Diamond Platnumz, basi nadhani tutegemee jambo lolote lile kutokea sasa. Niliwahi kulisema hili hapa kwamba bifu la Diamond pamoja na ALIKIBA right now ni kama halina msaada mkubwa kwa Diamond, even kwa ALIKIBA pia, kwa sababu wote wawili kwa East Africa tunawajua, so it's better waungane na waipeperushe vizuri bendera ya mziki wetu hapa East Africa kimataifa zaidi, wakashindane kule na kina Burna Boy kwa sababu wao wakigombana hakuwasaidii kuwashinda wale wapopo, right? So waungane kidogo wakawatikisa kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido, kama ambavyo Wizkid siku chache zilizopita alitangaza kuja na tour ya pamoja na mpinzani wake wa muda mrefu au wasimu wake wa muda mrefu, lakini tumewaona wakiwa wanapandishana kwenye majukwaa ya shows mbalimbali na vitu vingine kama hivyo. So tegemee pia kwa Diamond pamoja na ALIKIBA wakifanya hivyo itapendeza zaidi na itaipigisha hatua industry ya mziki wetu hapa East Africa kuliko watakavyokuwa wanabaniana na kuwekeana chuki. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.